Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Leo tumekuletea listi ya wasanii 10 matajiri zaidi hapa barani Afrika, na listi yetu imeanzia namba 10 mpaka namba 1. Hivyo tega macho yako, tega masikio yako, kaa tayari kwa kusikiliza na kutazama. Namba 10 ni msanii Diamond Platnumz. Msanii huyu ana utajiri wa dola milioni 10. Msanii huyu anamiliki lebo ya Wasafi na pia anamiliki media mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Ana utajiri wa dola 10 na ni namba 1 kwa nchi ya Tanzania na namba 10 barani Afrika. Namba 9 ni msanii Rude Boy. Msanii huyu ana utajiri wa dola milioni 16. Msanii huyu alikuwa katika kikundi cha P Square akiwa yeye pamoja na kaka yake, lakini sasa hivi amesimama kama msanii anayejitegemea na kushika namba 9 katika nafasi za utajiri kwa wasanii hapa barani Afrika. Namba 8 ni msanii 2baba. Msanii huyu ana utajiri wa dola milioni 16.5, ambapo hizo zimetokana na muziki wake ambao ulikuwa unafanya vizuri sana hapo zamani, ingawa sasa hivi amepunguza kasi kiaina fulani hivi, lakini bado yupo kwenye ramani na ameshikilia namba 8 kwa utajiri hapa barani Afrika. Namba 7 ni msanii Burna Boy. Msanii huyu ana utajiri wa bilioni 40 za Kitanzania na amekamata namba 7. Msanii huyu anafanya vizuri sana hivi sasa kwa muziki, hivyo ndani ya barani Afrika ameshikilia namba 7 kwa utajiri. Namba 6 ni msanii Don Jazzy. Msanii huyu ana utajiri wa bilioni 43 za Kitanzania. Msanii huyu anamiliki lebo inayofahamika kama Mavins. Msanii huyu amejulikana sana kwa kuwasaidia wasanii wengi kufikia katika nafasi inayostahili katika mafanikio ya muziki. Hivyo amekamata namba 6 kwa utajiri ndani ya Afrika kwa bilioni 43 za Kitanzania. Namba 5 ni msanii Davido ambaye huyu ana utajiri wa bilioni 47 za Kitanzania. Msanii huyu anafanya vizuri sana katika sekta ya muziki. Tumeona mafanikio yake kadri miaka inavyozidi kwenda, na msanii huyu anajulikana sana kwa wasanii wa nje. Pia ameshikilia utajiri namba 5 hapa barani Afrika kwa bilioni 47 za Kitanzania. Namba 4 ni msanii Wizkid mwenye utajiri wa bilioni 50 za Kitanzania. Msanii huyu amefanya vizuri sana na sana ndani ya Nigeria na nje ya Afrika kwa ujumla. Ameshikilia namba 4 kwa utajiri, kwani muziki wake umemletea mafanikio makubwa sana kadri siku zinavyozidi kwenda. Hivyo amekamata namba 4. Namba 3 ni msanii Black Coffee ambaye huyu ana utajiri wa bilioni 143. Amefanya vizuri sana kwa mziki wa electronic, lakini bado amezidi kufanya vizuri mpaka hivi sasa. Amepata mafanikio makubwa sana kupitia biashara zake pamoja na muziki kwa ujumla. Hivyo amekamata namba 3 Afrika kwa utajiri wa bilioni 143 za Kitanzania. Namba 2 ni msanii Akon kutoka Senegal ambaye huyu ana utajiri wa bilioni 191. Tumeona mafanikio yake ya kimuziki hapo zamani na mpaka hivi sasa akizidi kuonyesha juhudi yake katika industry ya muziki. Amefanya vizuri sana na kupata utajiri wa bilioni 191 kupitia karia yake ya muziki. Hivyo amekamata namba 2 Afrika kwa utajiri.
Namba 1 ni msanii Youssou N'Dour ambaye huyu ana utajiri wa bilioni 346. Msanii huyu ni msanii kutoka Senegal. Amekamata namba 1 Afrika kwa utajiri kwa sababu ya biashara zake pamoja na muziki kwa ujumla. Amefanya vizuri sana muziki hapo zamani na mpaka hivi sasa. Amekamata namba 1 kwa utajiri barani Afrika. Usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Asante sana.